Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekera hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba bana ambaye ni CEO wa Kings Music pamoja na Clown Media bana kufunguka kuweka wazi juu hiki ambacho kimekuwa kisambaa kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba Jacqueline Wolper bana na bidada Irene Uwoya wamekuwa wakirushana sana maneno hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba Jacqueline Wolper akijipiga kifua kusema kwamba Alikiba ni miongoni mwa mwanaume ambaye kiukweli hatakuja kumsahau kwa sababu yeye ndiye ambaye alivunja usichana wake, kwa maana kwamba Jacqueline Wolper bana Alikiba ndo mwanaume wake wa kwanza. Lakini pia Irene Uwoya alizungumza siku ya jana kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania kumkataa bidada Jacqueline Wolper kusema kwamba yeye ndiye alikuwa mwanamke wa kwanza kwa mzee mzima Alikiba, na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba Alikiba hakuwahi kumwambia kwamba alishawahi kutoka na bidada Jacqueline Wolper. Kwa hiyo Jacqueline Wolper dhahiri shahiri kwamba alikuwa tu akitafuta rumors tu kumtoka jamii. Ukiangalia kwamba Jacqueline Wolper hivi sasa bwana yupo katika mahusiano yake na mume wake, hapa namzungumzia mzee mzima Rich Mitindo. Sasa kwa kile ambacho amekuwa akizungumza kweli ni kwamba haoni kwamba kama vile anamkosea hivi mume wake, lakini amekuwa tu akizungumza ili aweze kumake headline kwa mitandao ya kijamii kutafuta tu trending. Kweli ni kwamba Alikiba hakuwahi kuniambia kwamba kama alishawahi kutoka na huyo Jacqueline Wolper ambaye amekuwa akizungumza hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambayo alizungumza bidada Irene Uwoya bwana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari hapa Tanzania. Sasa hivi sasa bwana kwenye mitandao ya kijamii wanawake wamekuwa wakirumbana sana kumgombania mzee mzima Alikiba kwa sababu juzi kati hivi tulisikia bidada Odhe from Wasafi, mtangazaji kutoka Wasafi, bwana namzungumzia Diva the Boss bwana, naye pia alizungumza kusema kwamba miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakimuumiza sana akili yake ni mzee mzima Alikiba, kwa sababu ni muda mrefu sana wakati wapo katika mahusiano na Alikiba amekuwa akimisi zile ladha na yale mapenzi ambayo alikuwa akiyapata kwa bwana mkubwa Alikiba, na alifika mbali zaidi kumsifia kusema kwamba Alikiba ni miongoni mwa wanaume mafundi sana kitandani. Sasa kwa kile ambacho nikizungumza pia bidada Odhe from Wasafi, mtangazaji kutoka kwenye kituo cha habari cha Wasafi FM, bidada Diva the Boss, nacho pia kiliwashangaza watu wengi sana kusema kwamba kuna nini ambacho kinaendelea hivi sasa kwa wasanii pamoja na watu maarufu hapa nchini kwetu Tanzania, especially wanawake, mbona wamekuwa wakimng'ang'ania sana bwana mkubwa Alikiba, kuna nini ambacho Alikiba aliwafanyia? Nikukumbushe tu pia mwanadada Maua Sama ambaye ni msanii wa kike hapa nchini Tanzania pia naye pia alitengeneza mazingira ya kuzungumza kusema kwamba anatamani kumzalia mzee mzima Alikiba. Sasa wanawake wote hawa wamekuwa bana wakimgombania sana mzee mzima Alikiba hivi sasa. Hii ni kutokana na kile ambacho kimeripotiwa kuelezwa kwamba Alikiba bwana alishia kutoa kimahusiano na hawa wanawake wote, ila Alikiba bwana ana usiri sana kwenye mambo ambayo amekuwa akiyafanya, tofauti na bwana mkubwa Diamond, ndiye amekuwa akiweka wazi sana mambo yake hadharani, kila mtu amekuwa akiyafahamu. Lakini ukweli ni kwamba Alikiba ndio mwanaume ambaye ametoka na wanawake wengi sana hapa nchini Tanzania, kwa sababu ukiangalia kwenye game ya muziki Alikiba yeye ndio alianza kwenye muziki kabla bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa hiki ambacho hawa wanawake wamekuwa wakizungumza kumzungumzia Alikiba, ukweli ni kwamba Alikiba aliweza kutoka na wanawake hao wote. Lakini pia mwanadada Jokate Mwegelo kipindi fulani naye kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kumtoka jamii kusema kwamba alisha kutoka kimahusiano na mzee mzima Alikiba. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Alikiba bana ametoka na wanawake wengi sana ambao wamekuwa hivi sasa wakimzungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba unapokuwa katika mahusiano na mwanamke bana, endapo kama mmemfanyia mazuri kwenye yale mahusiano yenu ni ngumu sana kukusahau, na ndio maana hawa wanawake bana wanakumbuka yale mazuri ambayo Alikiba amekuwa akiwafanyia wakati wapo katika mahusiano. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Alikiba ni miongoni mwa wanaume ambao wametoka na wanawake wengi sana hapa nchini Tanzania, ndio maana hivi sasa bana wamekuwa wakirushiana sana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kubwa zaidi ni kwamba mwanadada Irene Uwoya ni miongoni mwa wanadada ambao hivi sasa wamejipatia umaarufu mkubwa sana. Hii ni baada ya kushift kutoka kwenye game ya Bongo Movie bana kuhamia kwenye masuala ya makanisa, kwa sababu tulisikia mwanadada Irene Uwoya bana alikuja na kanisa lake ambalo kiukweli limekuwa likitrend sana kutoka jamii na watu kusema kwamba mbona imekuwa haraka sana mwanadada Irene Uwoya kufungua kanisa, kweli anamtumikia Mungu wa kweli au ameamua kufungua makanisa ili aweze kujipatia maokoto? Na mwanadada Irene Uwoya alizungumza kusema kwamba alisikia wito wa Mungu ukimwambia kwamba aende kufungua kanisa kwa sababu kuna watu wengi sana ambao anatakiwa yeye mwanadada Irene Uwoya awarudishe kwa Mungu, kwa maana kwamba wamepotea. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe pia alipotea, kwa hiyo ameamua sasa kufungua kanisa ili aweze kumrudia Mungu. Sasa kitendo hiki cha mwanadada Irene Uwoya kuanza kugombania mwanaume kwenye mitandao ya kijamii wakati watu wengi wanafahamu kwamba Irene Uwoya bwana ni miongoni mwa watumishi wa Mungu hivi sasa, ni swala ambalo bado pia watu wameanza kushangaa kusema kwamba kweli bwana ameamua kufungua hili kanisa kama watu wanavyozungumza kusema kwamba lengo la nia kujipatia tu kipato, lakini huwezi Fungua kanisa ukamtumikia Mungu alafu kaanza kurushiana maneno kwa mtu kijamii na wenzio kumgombania mwanaume ni kitu ambacho kikweli kimezidi kuwashangaza watu wengi sana kwa mtandao kijamii, na watu kuzungumza mengi kusema kwamba hii game ya Bongo bwana ina mambo mengi sana na tutaona mengi sana huu mwaka. Bado mwaka hujaisha, tutaona mambo mengi sana juu haya ambayo mengine ya kufurahisha, lakini pia mengine ya kushangaza. Baada ya kukaa kutafuta hela, kukaa kuangalia familia zenu, mnaanza sasa kuanza kurushiana maneno, kumgombania mwanaume kwa mtandao kijamii ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa siku ya leo bwana, kuna moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari cha Tanzania, Mzee Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music pamoja na Crown Media. Kwanza alizungumzia kuhusiana na ujio wa EP yake ambayo tayari ameshaachia vionjo vya nyimbo kama 6 hivi, ambapo watu wengi wamezungumza kusema kwamba ni miongoni mwa EP ambayo itafanya poa sana kwa sababu ni muda mrefu sana Alikiba alikaa kimya bila kuachia hit song. Kwa hiyo ujio wa EP huenda ikawa labda ni miongoni mwa EP ambazo zitafanya poa sana, na baadhi ya maswali watu wamekuwa wakimuuliza Alikiba kwamba kwa nini ameamua kuachia EP ni nyimbo 6 ambazo zote ni za moto. Alikiba amezungumza kusema kwamba watu wengi walimisi ladha kutoka kwenye muziki wake na muda mrefu sana alikuwa akiinvest kwenye masuala ya media. Kwa hiyo dhahiri kwamba huu ni muda sahihi kuwapa ladha mashabiki zake ambao amemisi kwa muda mrefu. Lakini pia Alikiba alizungumzia hili swala ambalo limekuwa likitrend kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba yeye bana ametoka kimahusiano na mwanadada Irene Uwoya, lakini pia yeye ndio ambaye amemvunja usichana wake, kwa maana kwamba kumvunja bikra mwanadada Jacqueline Wolper. Kitu ambacho alizungumza Alikiba ni kwamba hajawahi kutoka kimahusiano na mwanamke yeyote yule hapa nchini Tanzania, lakini pia yeye huwa anafanya mambo yake private sana, ni ngumu sana yeye kuweka mambo yake public. Kwa hiyo kwa hiki ambacho tumekuwa kikizungumza, huenda ikawa labda wameamua tu kutafuta trending tu kupitia Alikiba. Kwa hiyo Alikiba dhahiri shida kwamba ameyakataa wote ambao amekuwa akimgombania kwa mitandao ya kijamii, na ameweka wazi kusema kwamba mahusiano ambayo alikuwa nayo watu wote wamefahamu, ambayo ameachana nayo, kwa maana kwamba ni mke wake ambaye alikuwa naye bibie Amina, ndio mwanamke ambaye alikuwa katika mahusiano naye kwa muda mrefu, ameachana na hivi sasa yuko single na wala hakuwahi kutoka kimahusiano na mwanamke yote yule. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Alikiba, kama vile kuwakataa hivi mwanadada Irene Uwoya pamoja na Jacqueline Wolper na wanawake wote hao ambao wamekuwa wakimgombania bwana mkubwa Alikiba hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba wamemiss. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mzee mzima Alikiba bwana kufunguka hiki ambacho kimekuwa kitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba wanawake hivi sasa wamekuwa wakimgombania sana bwana mkubwa Alikiba, wengine wakisema kwamba amewavunja bikra, lakini wengine wakisema kwamba walisha kutoka kimahusiano naye na wamemiss zile ladha kutoka kwake kwa sababu ni miongoni mwa wanaume mafundi sana kitandani. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho amekizungumza mzee mzima Alikiba? Unasema kwamba hawa wanawake ambao wamekuwa wakigombaniana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kumgombania bwana mkubwa Alikiba, unahisi kwamba ni kweli ametoka nao au wamekuwa tu wakitafuta trending tu mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kali kuna trend hapo Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno liko subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo kutufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia update zote za mastaa wanaopenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Chao.